Mkuu wa Mkoa wa Tanga Martin Shigela baada ya kufungua kikao cha Tume ya Utumishi wa Umma jijini Tanga na kusisitiza mambo mbalimbali ikiwemo utatuzi wa migogoro ya ardhi, masuala ya ulinzi na usalama katika kikao hicho ambacho kimefanyika katika ukumbi wa Rigo Naivera.
Kwa mkusanyiko huu wa sasa ni kwamba watu wengi walikuwa hawatambui sheria za mirathi, na tunashukuru Mungu baada ya kuzitoa, nadhani nyinyi wenyewe ni mashahidi tosha, mmeona mwitikio, the way jinsi walivyokuwa wakiuliza maswali, inaonyesha ni jinsi gani walivyoelewa zile mada tulizozitoa. Kwa mfano, mnakuta mtu anauliza kama labda kama sio yeye mwenyewe basi hilo tatizo ashakutana nalo, anaamua kufanya nini? Aulize ili aweze kupata ufafanuzi. Kwa kweli ni madiwani wanapenda kuuliza ili waelewe, ili waweze kufanya kitu ambacho wanafanya nini? Wanakielewa na sio kufanya tu kitu ili mradi. Kwa kweli tuna madiwani kwa Tanga.
Tatizo la ukatili wa kijinsia, nitakaposhuhudia kwamba kuna mtoto amebakwa au kuna mtu yote ambaye amebakwa, amefanyiwa ukatili wa kijinsia, kwanza nitafika sehemu ya tukio, na nitakapohakikisha kwamba kuna tukio kweli limefanyika, nitachukua sheria mkononi kwamba nitaenda polisi na nitafanya mpangilio wa kamatwe yule mtu aliyofanya uhalifu huo, na yule mtoto itabidi nimpeleke hospitali akakutana na madaktari. Swala la elimu ninachosisitiza mimi, kwanza kuna michango tunayojitolea kama sisi madiwani, na isitoshe tunaenda kwenye msaragambo na hakikisha nafika sehemu ya ujenzi. Nafika pale kwanza nahamasisha watu wa kata yangu, wananchi tujitokeze kwa wingi, twende tukafanye msaragambo kwa kuweza kujenga madarasa ili watoto waweze kusoma.
Kwa kupitia semina hii tumeelekezwa tukaunde mabaraza ya ardhi ya vijiji na ya kata ili yaweze kupunguza tatizo la migogoro ya ardhi. Na mimi kama diwani nimelichukua hili na nitalisimamia kwa nguvu zangu zote kwa kushirikiana na uongozi wa vijiji pamoja na WADC ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na mabaraza yale ili wananchi wawe wanatatuliwa kero zao kule kule vijijini. Na nimepanga utaratibu wa kutembea kila kijiji kuhakikisha na kubainisha kero za wananchi ili kupunguza matatizo mbalimbali ya kero za ardhi.
Mimi kama diwani nimechukua sana swala la elimu, kwa sababu elimu ndio msingi wa maisha na elimu ndio chanzo cha maisha kwa ajili ya watoto wetu. Mimi nimelibeba hivyo kwa sababu ninazo shule zangu kwenye kata ambazo ninajenga kwenye vijiji vyangu, shule za msingi, na pia ninajenga sekondari kwenye kata yangu kwa ajili ya kukuza na kuongeza elimu kwa ajili ya maendeleo ya watoto wetu. Maana sasa hivi elimu ndio urithi mkuu kwa watoto wetu na sio ardhi kama tunavyotegemea kwamba watoto tuwalisishe mashamba. Sana sana sasa hivi watoto wanatakiwa tuwalisishe elimu zaidi kuliko hata mashamba.
Za chini za serikali, kwa mfano ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, wilaya pamoja na mkoa, wengi katika watendaji wao watakuwa wamejifunza sheria mbalimbali. Kwa mfano sheria zinazohusiana na masuala ya ardhi, sheria za mirathi na utawala bora, ambazo ndio sheria ambazo zinawapa changamoto watendaji wengi, ambapo wanatupelekea kuwa na mwingiliano wa kimajukumu. Lakini pia faida kubwa ni kwa wananchi. Wananchi sasa watapata huduma kwa njia rahisi, kwa sababu watendaji watakuwa na elimu ya kutosha kuhusiana na masuala mbalimbali ya kisheria, hasa katika hizi sehemu mbalimbali za kisheria nilizokuwa nimezitaja hapo. Kuhusiana na muktadha wa shughuli yetu ya leo, nimshukuru au nishukuru Wizara ya Sheria na Katiba kwa kuweza kuwa ni mdau mkubwa wa kusimamia swala zima la utoaji elimu, na pia nishukuru ofisi ya mkuu wa mkoa na watendaji wao katika kulitekeleza hili, kwa sababu limekuwa na faida kubwa sana.